Kama ilivyokuwa kawaida, ili kuwasaidia wananchi, kuwapa kile ambacho wanastahili, isiwe tu siku ya uchaguzi. Unaweza kuwafundisha watu kitu ambacho watafanya ili kiweze kuwasaidia katika maisha yao. Na siku ya leo kupitia chama cha Nouvel Elan, mwanamama Bobilya Bichingini Gisèle amewakusanya zaidi ya kina mama 300 wasichana pamoja na wanaume, lengo likiwa ni kuwafundisha namna ya kutengeneza sabuni ya maji ili waweze kujitegemea katika maisha ambayo watakwenda kufanya huko mbeleni. Sio kwa ajili ya uchaguzi tu, ni kwa ajili ya moyo safi na upendo kwa wananchi wa Uvira na sehemu zingine. Malengo yake ni kwamba aweze kuwakusanya watu na kuwapa kile ambacho yeye anaweza kufanya kwa bure kabisa. Mafunzo kama haya mara nyingi waga yanatolewa kwa pesa, lakini kwake imefanyika kwa bure. Mkufunzi wa mafunzo haya, mwanadada ambaye aliwapa watu semina ya siku mbili namna gani wanavyoweza kujitegemea kutengeneza sabuni za maji, alikuwa na haya ya kuzungumza mbele ya runinga ya Baraka1 TV.
Jambo, jambo kwa wote ambao wanatutazama mahali popote. Mimi naitwa kwa jina la Asele Salima Paskazi. Mimi ni mwanamemba wa kundi inaitwa JIFEC, Jeune Fille Engagée pour le Changement. Katika kundi letu tuna makazi mbalimbali tunafanya ya tunafunza wa jeune fille kusudi wapate gisi ya kujua kuentreprendre mu maisha ya kesho.
Jasiriamali.
Ndio. Sasa leo tuko hapa kwa sababu tulialikwa na Mama Gisèle Bobilya. Mama Gisèle Bobilya alikia tutembelea pale ku bureau yetu, akasema iko na besoin afundishe wanatarafa wana Uvira wote kujua kazi ya mikono yenye itabafalisha kusudi kuliko hii kukuwa na bapatia sabuni moya bananawa inaishia pale. Ndio maana leo tuko hapa, tulikia leo wafunza wale wa mama, wa papa, wa baba, wa dada, wote tulikia wafunza leo hiyo sabuni ya mikono.
Ni sabuni ya aina gani ambayo umewafundisha watu leo?
Leo tulifundisha watu sabuni ya aina ya liquide. Vraiment kwa watu wote wa Uvira, kwa watu wote walifika hapa leo na kwa watu wote wako wananiangalia, ndio waambia kama siku ya leo ni siku muhimu sana sana ku wakaji wote wa Uvira, sio tu wa Uvira tu, bali kwa Wakongomani. Tunaona kama kuko watu ambao wangali wanatuwazia mazuri kama vile huyu mama Bobilya Gisèle. Si ensemble chez Jifeke tulikuwaka tunajua kazi ya mikono, lakini tulikuwa na bamambo yetu tulikuwa nafundishaka. Lakini mama Bobilya Gisèle yeye alisema obora afundishe wakaaji wote wa Uvira wasisimue ndani yao namna gani wataweza kuwa najua kujitegemea, namna gani wataweza kuwa na créer ma entreprise zao. Yani watu wa Uvira tufunguke macho tuone juu huyu mama hata kama alitusaidia hivi, naye ni mwanachama. Na katika mji yetu ya Uvira tuko na besoin ya batu banatuletea maendeleo. Sasa vile ni maendeleo kabambi sana.
Na baada ya kuzungumza kile ambacho aliona kwake kiko sahihi kwa ajili ya kusaidia jamii, niliweza kuzungumza pia na mwanadada Bobilya Bichingini Gisèle ambaye ni mgombea katika ubunge wa taifa kupitia chama cha Nouvel Elan, chama ambacho kinaongozwa naye bwana waziri mkuu wa zamani Adolphe Muzito. Tulipiga story na nilichopenda zaidi ni kwamba anasisitiza anafanya hivi ili kuwasaidia watu, afanye hivi kwa ajili ya kutegemea kura kutoka kwa wananchi, na imekuwa ni kawaida yake kufanya hivi mara kwa mara. Tulizungumza naye, hembu tusikie kile ambacho atakwenda kuzungumza, na nikudokeza tu kwamba ili kupata taarifa zote kutoka Baraka1 TV, tafadhali sana unaweza ukasubscribe kwa channel yetu ili uwe wa kwanza kila habari inapokuja, basi usikose. Na hapo pia unakuwa unatupa nguvu sana. Fanya hivi alafu twende tumsikilize Bobilya Bichingini Gisèle. Nakushukuru sana. Niko na mwanamama hapa ambaye ni Sio mgeni sana kwa macho ya watu. Dada, jambo.
Jambo journalist.
Kuna watu wako kuangalia, labda ungejitambulisha kwanza, wewe ni nani na kwa nini leo tunapatikana hapa?
Kwa majina mimi ni Teder Bobilya Bichingini Gisèle, candidate député national ku parti politique Nouvel Elan.
Hapa kumekusanyika zaidi ya kina mama 200 na wasichana. Kitu gani kiko kinaendelea hapa sasa hivi?
Hapa ku parti politique yetu kunakusanyika wamama, wasijana, wababa. Kuko formation yenye niliorganize ya entrepreneuriat ku mu savonnerie liquide na vya jus naturel.
Lengo hasa la kufanya haya mafundisho kwa kina mama na wasichana ni kwa nini? Unafanya hivi ili kesho uje uambie kwamba wakuchague kwa sababu umewasaidia kuwafundisha, ama umefanya kwa moyo mwingine?
Premièrement, lengo langu la kuorganize formation nilifanya juu ya kubafanya bakuwe autonome. Donc baba, mama, kijana bakuwe banajikamata en charge bo peke, pale ya kupatia mtu sabuni kila siku, sukari. Nikajisikia ni nifanyishe hii formation juu bakuwe autonome, bakuwe ba propre patron babo peke, bafanye kazi yenye itabasaidia ku maendeleo, kulutter contre chômage. Après hii formation kuko bia mingi yenye mina prévoir kufanya na muma mingine fulani fulani.
Na hapa ni katika ofisi za Nouvel Elan ndani ya jiji na tarafa la Uvira. Na hivi sasa kuna vyeti ambavyo vitatolewa kwa wale wahitimu wote ambao waliparticipate kwenye mchakato huu. Endelea kuangalia Baraka1 TV, usikose kushare, kusubscribe na kulike pia na kucomment. Asante sana.